Basi alhamdulillah, nikatoa taarifa nyumbani, nikamwambia ahli yangu kwamba nimekubaliwa masomo na scholarship hii hapa. Hivi ninavyosema, baada ya mwezi natakiwa nihangaike nipate visa niende zangu Madina. Alhamdulillah, nikaenda Madina. Mimi nimekwenda Madina Jamia Islamia, nafahamu dawa salafia tayari kwa yale niliyosikia kwa Sheikh Muqbil na kwa vile vitabu nilivyovisoma vya Sheikh Rabi' na wengineo katika waandishi wa dawa salafia, na nikajumuisha na yale niliyosikia kabla ya hapo kwa Sheikh Al-Albani. Alhamdulillah, nimefika pale Jamia Islamia, vijana wengi wana fikra za Kiansari Sunna, kwenye maandamano wamo, wanashabikia. Yeye mtu wa sunna, ajita mtu wa sunna, ashabikia Usama bin Laden Madina. Sasa pakawa panatokea wakati mwingine misuguano baina yangu mimi na wao. Mkitaka nije niwataje majina yao, baadhi ya watu nitawatajia pia. Fulani nilikuwa nikigombana naye, kuna wengine tulikurubia kupigana, hata kupigana na mimi. Kisha kisa nawaambia hawa kina Usama bin Laden wote si watu wa sawa, watu wa maandamano wote hao. Wakati ule maandamano ya kina Dibagula yametetemesha Dar es Salaam, ameandika Yesu si Mungu. Basi alhamdulillah, tukaanza masomo, tukawa tunashirikiana, lakini ufikishaji wa dawa salafia kwa ndugu zetu ukawa ni mgumu. Lakini tukawa kuna mbinu nazitumia, kwa sababu naambia kitu kingine tena. Wakati niko Jamia Islamia, baadhi ya ndugu zangu fulani waliniomba niwasomeshe. Sizungumzi kwa kujisifu, twaomba bwana utusomeshe masomo ya lugha. Mimi nikafungua kijidarasa tuwasomeshana baada ya asri, tukiwa tunasoma msikiti wa Jamia Islamia na mara nyingine na Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaa nazungukwa na watu wasiopungua 10, wengine wako Dar es Salaam hivi sasa, wengine wako Arusha, wengine wamekuwa mashekhe wakubwa watutukana sasa, na wasomesha na wao wajua, wengine wako MUM huko ni wanawachuoni nao watukana pia. Wanatoka watu kulia sheria, kulia tudawa na kutoka sehemu nyinginezo, na baadhi ya vijana ambao walikuwa bado wako thanawi, na wasomesha mimi Qatrun Nada na wanawasomesha mimi balagha. Mmoja katika niliwasomesha, nilitaja siku moja, mmoja katika watu niliwasomesha ni huyu Hamisi Ame. Hamisi Ame ni mwanafunzi wangu, nimemsomesha mimi, tuko Madina, na yeye apinge aseme, nasema wallahi wa billahi wa tallahi nimemsomesha Hamisi Ame. Hamisi Ame alipotoka huku Tanzania mara ya kwanza alikwenda Sudani, lakini alikuwa ni mtu maandamano, na kuna maandamano fulani alipigwa na Field Force, alianguka kwenye mtaro. Field Force wakampiga, wataka kumpiga rungu kama mstari, akachomoka akakimbia. Mwambieni awasimulie siku moja, ana habari ndefu kuhusu maandamano. Takubwa rungu na Field Force ile alianguka kwenye mtaro. Sasa akaenda Sudani, akakaa muda mfupi, nafasi yake ya masomo scholarship ikaja ya Madina, maana alipeleka vyeti pia, alipeleka vyeti au alipelekewa, Allahu aalam. Akaenda kule, tukakutana sasa kule, tukajuana, tukawa karibu na hivi, lakini sasa yeye ikawa bado ana zile fikra za kiharakati, ikawa tumlingania, lakini sasa akikaa na hawa anakuwa hivi, akikaa na hawa akija kwangu anakuwa hivi. Mimi mwaka mmoja nilikaa ndani ya chuo, miaka yote ilibaki nikawa nakaa nje. Alafu Abu Ali Abu Na nafahamu alishawahi kuja mpaka pale kwangu napokaa, ni karibu na mlima Uhud. Mzee wetu mzee Masha yuko wapi? Hayuko sasa hivi, lakini pia alishawahi kufika pale. Baadhi ya ikhwan washafika pale nilikuwa napokaa mimi. Basi naye Hamis Ame akataka kuhama akaja kule, ndio ikawa kichinjo chake sasa, tukamchinja kule, tukampiga dawa salafia bwana. Maana ukiingia chumbani kwake kumejaa makanda ya wanaharakati, kina Salmanu Auda, kina Safarul Hawali, kina nani, kina Aidul Qarni. Naambia bwana, hawa si watu wa sawa sawa, hawa sio watu wa sawa, wamepinda hawa. Wewe unatakiwa usome. Tukamfahamisha mahali vitabu vya salafu vinavyopatikana. Maktaba ya Ibn Rajab hii hapa, nunua kitabu hiki, nunua kitabu hiki, nunua. Mashaallah, alikuwa anaitikia mwanafunzi wangu, anunua vitabu, anakwenda kujisomea, akija kwambia sasa, Si mchezo. Nunua kaseti hizi, kununua hiki, anasikiliza alhamdulillah. Na sisi tukikaa tunapiga misumari tu, tupiga misumari tu, piga misumari tu. Hamisi akawa kidogo kidogo anabadilika. Mimi nilikuwa nikihudhuria darsa nje ya Jamia Islamia, kwa sababu mara ya kwanza, siku ya kwanza tu nimeingia darasani, mwalimu anakuja kujitambulisha, mwalimu wa mustalahul hadith, akazungumza, akatoa maelekezo yake, yani kama ufafanuzi na mwongozo kwa wanafunzi. Nikamuuliza swali, hivi mwanafunzi akisoma hapa Jamia Islamia kwa kutegemea huu mukarara na hii manhaji iliyokuwepo hapa Jamia Islamia, anaweza kutoka na ilmu ya kutosha? Sema hapana, lazima mwende mkasome kwa maulama, lazima mkasome kwa maulama. Sisi tunawapa mafatih, mnafundishwa namna ya bahthi, mnafundishwa namna kadha, mnafundishwa, mnafunguliwa masikio, lakini elimu nendeni mkasome kwa maulama, nendeni msikitini kule au nyumbani, katika nyumba zao. Mimi nilikuwa katika mashekhe, nilikwenda katika darasa zao ni Sheikh Ubaid al-Jabiri, anakaa mbali sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzungu, kisoma naye darasa moja tangu mwaka wa kwanza, aitwa Ayman, lakini jina lake asili aitwa Andrew David Fox. Bwana alikuwa ni rafiki yangu sana, alikuwa na gari yake. Basi ukifika wakati wa darasa tunakwenda zetu kwa Sheikh Ubaid, mbali awali huko, awali al-Madina, kwa sababu Maka kuna awali na Madina kuna awali. Wengine tunakusoma na wengi ikifika pale ni vijana kutoka Europe, kutoka Amerika, vijana baadhi kutoka Kiarabu, kutoka nchi za Khalij, Qatar, Imarat, Kuwait, utawapata pale. Lakini vijana wa Kiafrika huoni. Ukimwona mtu mweusi basi ni Marekani mweusi au ni watu Europe, mtu wa Europe mweusi, kama ni Mjamaika au Mwingereza mweusi. Lakini watu kutoka Afrika huku hawana ihtimamu kubwa ilikuwa kuhudhuria darasa za masheikh wa kisalafi kwa wakati ule. Tukasoma kwa Sheikh Ubaid baadhi ya vitabu na durus za Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, tukihudhuria ndani ya Masjid Nabawi, na mara nyingine tukienda na huyo Ame na nyingine kuna naye, haya twende tunakwa Sheikh Suhaim, Sheikh Saleh Suhaim, somesha Nunia Qahtani, twenda pale darasa hii tutafika kwa Sheikh Nasir Al-Faqih. Lakini darasa ya kudumu ambayo haina upinzani ni darasa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Tukasoma vitabu baadhi ya sunani pale, alhamdulillah, ikawa ni kheri kubwa, naye Ame alikuwa akihudhuria. Na walillahi alhamdulillah, salafia tukazidi kuijua, kwa sababu kila tukisikia kuna mkutano, mihadhara ya mashekhe, tunakwenda. Leo Sheikh Rabia na muhadhara wapi? Sheikh Muhammad, mashekhe wamekwenda kukutana katika sehemu fulani, twenda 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 twenda, alhamdulillah.